Si mi nashtuka ujue, mimi naanza kuogopa maana mambo tena yanabadilika, yanaanza kuwa serious.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sio kwamba Wachaga wote wako design moja, au sio kila kabila liko na aina hiyo hiyo ya watu. Umefahamu eh? Wako Wachaga wa design hiyo. Na Mchaga mwingine ambaye pia yuko Marekani ukimuona hivi ni sawa sana Mnyarwanda ukimuona. Umefahamu? Lakini huyo naye kwambia pia na ushahidi wa jirani yangu ambaye Msambwanda gugu na kisura chake kilichokaa hey!
Gugu Mchaga.
Bro, nakwambia mimi.
Mwanya, say something. Say something.
Ehe, umefahamu?
Yaani hapo unakuta labda Mchaga sawa, labda kazaa labda na Mnyakyusa. Yaani ile lishape lote sawa limekuja limeingia kwenye Uchaga.
Limeme. Uchaga.
Tumeingia.
Kwa kuna kauchaga kidogo. Lakini Mchaga inajulikana kabisa. Swala la shape ni
Tunajua mguu wake
Hapana.
migogoro.
mwembamba.
Nikwambie kitu kimoja. Unataka kuniambia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unataka kuniambia Wahaya si wanaonekana wana shape?
So wanaonekana ni wana shape.
Unataka kuniambia subirini kidogo.
Wahaya wana shape.
Unataka kuniambia Wahaya wote wana muonekano mmoja?
Hapana, sikubaliani na hizo.
Na si Wachaga wote. Afu sasa nyinyi, afu ngojeni nije. Sasa nyinyi mnamjua mtu mmoja.
Asilimia.
Ngoja subiri kidogo.
Anabadilika, anabadilika tena.
Subirini kwanza, subiri. Mnamjua kuna mdada mmoja.
Sasa katika
Sasa sijui kama itakuwa ni sawa nikimtaja, lakini huyo mdada anaitwa Nsia.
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 Pia.
Sawa? Sasa mimi nitataka niwaoneshe hizo picha, si ndio? Alafu nyinyi sasa ndio mimi nataka twende kwa nyinyi ndio mtazungumza nyinyi, nisizungumze mimi.
Kwamba mnasema hiyo.
Unanielewa? Ni hatari bro.
Alwata. Yaani katika 1000 ni mmoja wawili.
Yaani humu ndani humu.
Unaona anavyowatafuta. Mdada nani
Na
Si ndio?
Na ndio hao wanaosema Mwanya wamechanganya.
Nsia, sijui nani anawatafuta. Ni sasa na ukute eti mdada muha afu mweupe. Yaani unakuta wanatokeaga ndio, lakini unakuta ni mmoja wawili.
Lakini mmoja katika
Lakini asilimia kubwa Wachaga hawana shape.
Na anagombaniwa.
Lakini
Usikute anamtetea, anatetea mahusiano yake hapo.
Ndio.
si kweli, si kweli.
Hawanatetea wakwe.
Wachaga wanaga shape.
Ongea ni general.
Siko katika mahusiano, lakini tukisema in general, sawa?
Wewe vipi bwana, usitaki kutuchanganya bwana. Hakuna Mchaga mwenye shape.
Tukisema in general utakuwa tukisema in general tunaweza tukasema in general, lakini haimaanishi kwamba Wachaga wako wenye shape. Tena kuna Wachaga wengi wenye shape.
wapo
Labda hujakutana na vitu.
Kwa uzuri na weupe, kwa uzuri na weupe, Wachaga wamebarikiwa.
Ndio.
Lakini mambo ya misambwanda hapana.
Sasa bro, mimi nazungumza sasa, yani jamani nyinyi
Simona uwe Junior.
Huwa atetea mahusiano yake.
sio kutetea. Mimi bro naweza
Sabato. Umeona hata kale katoto kalikuwa kana trend kwenye katika mitandao. Kana sura nzuri keupe.
Kale kabaka.
Kale
Lakini sasa siku zote kalikuwa kana post tu ya hapa.
kagari ile.
Wadada wengi wakawa wanachusa. Unajua wadada wanatetemeka, wanachuki zikasha walivyokuja ukaona kwenye katika mwili mzima.
Wanatetemeka.
Mbona ushindi? Pointi 3.
Wakaona basi bwana.
Wakaona wakaona hapa ni unyama.
Tuendelee na
Akamaliza.
Noma sana.
Ukute eti muha mweupe, mdada muha mweupe.
sawa.
Lakini wapo pia.
Wapo, hatukatai, wapo lakini
Wapo. Katika 30,000 wawili hawakosi.
Kwa hiyo hata
yani sawa sana pini za Tanga nyingi nyeupe.
ndio, lakini na nyeusi zipo.
Sio kama weusi zipo, lakini sasa ukiangalia majority ya watu, majority ya mademu wengi mweusi ni maji ya kunde Tanga.
Ndio hicho kitu ninachokisema. Ndio.
Majority.
Ni kweli, mimi nakubali.
Huyu hapa anasema ya kwamba jamani, wanaobisha Wachaga hawana shape waje wanione mimi.
Njoo ofisini, njoo ofisini.
Huyu Angel.
Njoo ofisini Times FM nakupokea.
Unaelewa vizuri?
Njoo ofisini. Mwambie aje ofisini Times FM nampokea. Ulizia Msabato.
Kwenye namba hiyo hiyo, kwenye namba hiyo hiyo picha zina
Ila message nyingine ana skip, mfuatilia vizuri, ana skip hivi, anachagua comment.
La hasha, soma ujumbe huu.
Anachagua comment, umeona?
Soma ujumbe huu.
mpe Mwanya simu.
Asome mwenyewe ujumbe huu hapo.
Mpe Mwanya simu. Mr. Mwanya, soma message hiyo.
Niseme nini mimi?
Oye mzee baba tumejipata, achana hiyo. Anasema jamani wanaobisha Wachaga wana shape waje wanione mimi. Angel pande za Goba.
Njoo ofisini, Angel.
Cheka
Angel njoo ofisini.
Angel si upo Goba, njoo.
anapopiga mahesabu ya Goba.
Njoo ofisini.
Cheka anapopiga mahesabu ya Goba.
Njoo ofisini.
Kitu gani? Njoo Times FM Angel ulizie Msabato.
Au hiyo namba hiyo, kuna namna fulani unaweza kutuma WhatsApp hapo inafika.
Hii inawezekana eh?
Hii.
Wakina Mdemu washafanya kitu hapo.
Basi Angel, tutumie bwana. Kwa namba hiyo hiyo inatumika WhatsApp pia.
Wanajiwahi kina Mdemu.
Tutumie. Niko naongona humu ni wabishi, ni wabishi, ni wabishi, lakini mimi ni shuhuda wa Wachaga wenye shape.
Ila wakina Angel wanakuwa wana maupo.
Sawa.
Akina Angel wazito.
Sawa, tumekubali. Kama umeliona tumekubali. Bana vipi Mwanya mshikaji wangu?
Safi kabisa.
Mzuka, umeamka poa.
Mzuka ni mwingi.
Maana leo nimeona umekula yani ile kwamba isiwe tabu, umekula za pull over nyekundu.
Yani mambo yasiwe mengi, yani kusiwe na majibizano.
Safi.
Tunaenda na trend.
Lakini pia vizuri kwa sababu jana timu yako imeonekana imeperform sana kiuhalisia. Yanga wamecheza mpira mzuri mno.
Ndio hivyo tu, bahati haikuwa kwetu. Lakini mpira tuliupiga kabisa. Sema swala la kwenye katika penalty ndio kama hivyo, unakuta ndio hivyo tena watu wanapaisha hata wategemei rafiki yangu.
Ni kweli wanakosa watu ambao ndo penati, lakini ndo penati.
Ndio penalty.
Mimi nilikuwa ninatazama wimbo wako Kwa maana kusikiliza, nimesoma lyrics. My ex, yeah? My ex.
Ni ex
Kwa nini ule wimbo umeuandika kwanza? Tuanzie hapo.
Ni katika mwendelezo wa kulipiza kisasi baina yangu mimi na ex wangu. Ex wangu alinishurubashua kwa nyakati ambayo yeye alinishurubashua. Kwa hiyo ujue watu hawaelewagi.
Blaza, samani kwanza, kushurubashua ni nini? Ili twende sawa.
Kushurubashua yani kama kuumuliwa, yani asala za yani hivyo.
Aha, sawa.
Kwa hiyo watu hawaelewagi ni kwamba kila siku endao kwa Mungu kuna binadamu mmoja anajiua kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya usaliti, kwa sababu ya kupata vile vitu ambavyo hakuvitarajia kwenye katika mahusiano.
Ndio.
Kwa mimi pia nilishawahi kuamini kwa nyakati fulani kwenye mapenzi, lakini sikuambulia chochote. Na kama sio ujasiri na kuzigundua pombe kwa haraka, ilikuwa najiua kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo ishikuliwe pombe. Ishikuliwe pombe.
Kuna vitu viwili kama sio ujasiri na ku
Pombe ina nafasi yake. Hakuna kitu chenye faida zote na chenye hasara zote.
Kwa hiyo pombe kama imekusaidia hii.
Pombe ni steringi wa maisha yangu. Iliniokoa. Kwa sababu muda ule ambao mimi nina stress kwamba sasa ni mbona iko hivi, ndio muda ule ambao nikaweka kitu. Mwisho siku sasa unajikuta kama upo peponi. Hakuna mtu asiyejua pombe.
Ukoona fresh tu.
Nikaona hapa fresh. Kwa sasa nilivyo recover, nikawa nina kila sababu ya kukumbuka yale mateso na nina kila sababu ya kurejelea kwamba kama ningelelemaa au kama nisingechukulia nisingekuwa strong, leo hii ningekuwa wapi mimi mwanya shuba miti.
Usingekuwa strong yani.
Kwa hiyo nikawa sana kila sababu, kwa sababu nimepata airtime kwenye mitandao, na kila sababu ya kulipiza kisasi kwa sababu ananifuatilia.
Ndio.
Kwa sio tu kwenye vichekesho vyangu, sio kwenye maudhui, sio kwenye wimbo, sio kwenye katika interview zozote, ex waga na mshurubashua. This time nikaona ili swala la ex limetrend kidogo.
Yaani
Harmonize anamwimbia ex, lakini nikitizama maudhui ya Harmonize ni kama anamwimbia, lakini ni kama anamtaka.
Kama nambembeleza bembeleza hivi.
Yaani kama anambembeleza yani.
Arudi.
Kwamba unajua gari sio kitu kidogo, sijui mimi nina hela nyingi, sijui nini, gari na nilivyokupa sijui. Yaani kama anamwambia hivi, wewe bwana njoo tena gari lingine.
Ni kama anamuita.
Kama kuna magari mengine.
Kwa wewe unavyoona pale Harmonize ni kama anamwambia Kajala rudi.
Harmonize is so strong kwenye mahusiano. Harmonize anampenda Kajala ni noma.
Wewe umejuaje?
Achomoi.
Wewe umejuaje? Usije mbona tunaona
Nisikize, mtu anasemaje? Mtu anasemaje? Nikilewa nitasema. Hakuna mwanaume strong wa mapenzi anasema mpaka alewe ndo aseme.
Ndio.
Pale ni makofi anamfuata kabisa 1 2, wewe usinichanganye hivi na hivi, ndo mtu anajua kabisa huyu ame move on. Lakini mimi nitasema tu. Lakini ngoja nilewe ndo nitasema. Huyo anampenda wewe, anampenda yani kikawaida kawaida hivi hawezi. Moyo unashinda, lakini ndo hivyo. Anampenda hivi, mbona swali liko wazi kabisa.
Kwa nataka kusema kwamba hii kama ni kisasi kwa ex wako.
Hicho ni kisasi na kilichoimbwa kiko vile vile. Na usije ukaniambia wewe mwanya umeimba sijui sio mtamu, kwa nini ilikuwa uliunda mahusiano naye?
Na.
Mapenzi ni upofu.